Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, Alhuda TV na Tawakkul TV. Tayari tupo katika kongamano la Al Amnu TV ambalo tuliendelea kukutangazieni kuwa litakuwa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2024, na tayari kongamano limeshaanza na sasa hivi linaendelea. Nimeamua kumchukua Sheikh ambaye alikuwa ni nahodha wa kwanza kutupeleka kwenye bahari ya elimu ili tuweze kufaidika na dini yetu. Ninaye Sheikh Baba Iddy hapa mbele yangu ambaye alikuja na mada vipi tutapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaenda kumuuliza maswali mawili matatu ili tuendelee kufaidika na dini yetu inshallah. Na mshehe wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na mshehe wangu, kwanza kama moja katika wafanyakazi wa Al Amnu TV tunatoa shukurani kwa kuitika wito wetu ili kuendelea kufaidisha Waislamu, kuwapatia elimu ili wajue ni jinsi gani watakavyojilea, ima ni tabia gani watakazokuwa nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama uongozi wa Al Amnu TV, kwa niaba ya wote tunatoa shukurani kwa kuitika wito wetu.
Kwa kweli tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu sote kwa pamoja. Kadhalika nasi pia tunatoa shukrani kwa Al Amnu TV na jopo lake lizima ambao wameandaa kitu kikubwa kama hiki ambacho ni msimu wa nne sasa tunakishuhudia, kitu ambacho ni cha kheri cha kuandaa nyoyo za wanadamu namna gani watavyoupokea mwezi wa Ramadhani na kuishi ndani ya Ramadhani. Kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni khairati zilizokuwa nyingi na akuwekeni wepesi katika harakati zenu za kikazi kila siku na kimaisha.
Allahumma amin. Tunashukuru kwa dua yako Sheikh. Sitakuwa mwingi wa maswali, nitakuuliza swali moja tu kutokana na mada ambayo uliitoa, vipi tutapokea mwezi mtukufu, na imani wale ambao walikuwa hapa walikuwa wanakusikiliza wameelewa ni jinsi gani tutapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh, wale ambao hawakuweza kufika, sasa hivi tunaelekea tunabakiza siku chache tu tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna vijana ambao wameanza kujiandaa, kuna vijana ambao wameanza kuyafanya maovu, wanasema wanaaga, wanaaga, ili neno wanalitumia lakini kwa kufanya machafu. Ni ushauri gani unawapatia vijana ili na wao waweze kujua ni jinsi gani tunatakiwa kuandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokufanya maasi?
Kwa kweli ushauri wangu kwa vijana na binadamu wote kwa ujumla, hasatan ndugu zangu Waislamu, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, raghima anfu mri'in man adraka shahra Ramadan falam yughfar lah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ameangamia, ameangukia pua, laana za Allah subhanahu wa ta'ala ziko juu lake yule ambaye atabahatikiwa kuupata mwezi wa Ramadhani kisha ukaondoka ukamwacha katika maasi yake, ukamwacha kama gisi alivyokuwa. Kwa nini naleta hii hadithi? Ni kutaka kuwakumbusha vijana wenzangu, ni kutaka kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu, asili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala aliuleta kwa min ajili mimi na wewe tu wacha Mungu. Na hili jambo ambalo vijana wengi wamelichukulia ya kwamba Ramadhani inapokuja tunaaga, tunatesa, kisha baada ya Ramadhani tena tunarejea. Wajaribu kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala, wajaribu kumwokopa Mola wao. Tazama maisha ambayo tunaishi leo, vifo vimekuwa vingi, kila siku tunazikana, kila siku ndugu zetu wanaondoka, na wakienda hawarudi wala hawatoi salamu. Kwani mnafikiri wao wanapenda watangulie kule? Lakini ni hali ambayo sote itatukumba. Kwa hiyo kijana wa Kiislamu, umri ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ni mdogo, jitahidi utumie vizuri katika kuridhisha na kumridhisha Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ambayo mnasema tunaaga kisha ikiondoka tutarejea tena, Ndugu yangu, huenda ikawa ni ya mwisho katika umri wako, alafu fursa hii usiipati tena, na ikawa ni majuto ambayo utajuta milele na milele na hayatokusaidia lolote. Kwa hiyo kijana, muogope Allah subhanahu wa ta'ala na urejee kwa Mola wako na uhakikishe umetubu tauba ya ukweli ambayo aliyotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na usirudi katika maasi ambayo ulikuwa ukimkosea Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, shehe wangu, tunashukuru sana kwa ushauri wako, na imani vijana watakuwa wamekusikia na wale ambao imekuwa ndio tabia yao ya kufanya hivyo watakuwa wamekusikia. Kwa kumalizia, shehe wangu, vipi umeuona mwitikio wa Waislamu katika kongamano hili la Al Amnu TV na ushauri wako wa mwisho kwa Al Amnu TV ni nini?
Kwa kweli kama gisi nilivyoanza ndivyo ninavyomalizia. Nazitoa pongezi za dhati na shukurani kwa Al Amnu TV na jopo lizima la TV ambazo zimeshirikiana nao katika kuandaa kongamano kama hili. Binafsi mimi nilikuwa na uoga, nilipofika niliongea na bwana mkubwa wangu Sheikh Ngangi Khalid, nilimwambia mbona kongamano mmelileta Markazi? Ndio mara ya kwanza nilishahudhuria ile kongamano kuanzia mwaka wao wa kwanza hadi mwaka wa nne tunafanyia msikitini. Nikamwambia kwamba hamuoni kama tunaweza tukakosa watu wa kuitika. Sikutosheka, nikamfuata tena Kudra ambaye ni kiongozi wa TV hii ya Al Amnu TV, nikamwambia kwa nini mmeleta ili kongamano katika ukumbi huu wa Markazi, hamuoni kama tunaweza tukakosa watu? Lakini kwa ukweli ni kitu ambacho nilikuwa sitaraji wala nilikuwa sitegemei. Naweza nikasema binafsi mimi ni surprise imenitokea machoni mwangu kuona leo Al Amnu TV inafika kuandaa kongamano kama hili au jambo kama hili, kisha ukumbi wa Markazi unajaa. Kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala azidi kukupeni nguvu, azidi kukupeni uimara, azidi kukuwekeni wepesi katika kila hatua yenu, ili mfikie katika hali ya juu na juu na juu zaidi, na sote katika akhira Allah subhanahu wa ta'ala atuweke katika pepo yake. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala azibariki TV zote kwa ujumla ambazo zinatangaza na kuzagaza Uislamu, ikiwemo Al-Huda, ikiwemo Amigo, ikiwemo An-Nusra TV, ikiwemo Tawakkul TV. Allah azibariki TV zetu hizi zizidi kuwa imara na zizidi kusonga mbele insha Allahu taala kwa kazi njema wanazozifanya.
Naam Sheikh, tunashukuru kwa hilo. Naam mpenzi mtazamaji, alikuwa ni Sheikh Baba Iddy. Mawili matatu hayo tumemuuliza na ameweza kutujibu vizuri. Sheikh, tunashukuru sana, Allah akulipe kheri, Allah akupe umri mrefu ili tuzidi kufaidika kupitia kwenu nyinyi ambao ni walimu zetu insha Allah.
Nami pia nashukuru Allah kujazeni kheri na tujaze sote kheri kwa pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alikuwa ni Sheikh Baba Iddy.
Salamu alaikum.
Tumemuuliza maswali mawili matatu na anakwambia alikuwa na mshangao ambao aliukutana hapa katika ukumbi huu wa Markaz.
Nimesahau, sikuvizoea.
Ukumbi umefurika, ukumbi umejaa.
Niko na Shemsi Garo,
Haya yote ni kazi kubwa ambayo imefanywa na TV za Kiislamu katika nchi ya Burundi wakishirikiana na Al Amnu TV kutupa nguvu sisi kama Al Amnu TV kuweza kutufikisha hapa.
Shemsi Garo nilimwambia hivi, ni kila mtu kwa zamu yake. Mimi tunaingia na madire tukasema tuyaonyesha kwa
Tunawashukuru sana wote wale waliendelea kutusapoti na kutupa nguvu, hasa Amigo TV. Asante sana.